Sifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Mimi kwa majina naitwa SSP Elisante Ulomi, OCD wilaya Ilemela. Kwanza kabisa niweze kuwapa pole wafiwa, lakini wananzengo, wananchi wote, waombolezaji wote ambao mmefika hapa, poleni sana. Sina maneno mengi sana, maneno ya kuambia wafiwa, lakini niseme jambo moja tu kwamba tukio hili sio tukio zuri, ni tukio baya. Lakini kama alivyosema mwenyekiti na diwani hapa, jeshi la polisi liko kazini. Wako baadhi ya watu tumeshakamata, tunaendelea nao, na bila shaka yoyote kila ambaye amehusika kufanya hiki ambacho kimefanyika kwa maana ya kuwaua ndugu zetu hawa atapatikana. Nitoe rai kwa wananchi ambao wana taarifa na wale ambao tayari wameshatupa taarifa, waendelee kutuletea taarifa na sisi tutazifanyia kazi, tutazilinda kila siri ambayo tutaletewa. Ibara ya 14 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema kila mtu ana haki ya kuishi. Hakuna mtu ana mamlaka ya kutoa uhai wa mtu. Kwa unapomuua mtu unakuwa umemwondolea haki yake ya kuishi, haki ya asili, Kiingereza wanaita natural justice. Kwa hiyo jambo hili halikubaliki hata kidogo. Tutaendelea kuimarisha doria na misako na kuhakikisha kwamba hali ya utulivu inaendelea hapa Meko Kusini, lakini na Ilemela kwa ujumla. Hapa Meko niliwahi kuja mara kadhaa na kutembelea kikundi cha ulinzi shirikishi. Kuna kikundi cha ulinzi shirikishi kizuri sana kinafanya doria hapa. Mwenyekiti, nikupongeze kwa kikundi chako. Hata ule usiku wa juzi wakati tunaendelea kufanya upelelezi kwenye nyumba hapa walikuwepo. Lakini utashangaa mpango wa Mungu na kazi ya Mungu siku zote tumesema haina makosa. Hili liliwezekana. Imagine watu walikuwepo kwa kazini, sisi tulikuwa kazini, lakini hili liliwezekana. Kwa hiyo tusilaumu kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu haina makosa. Kila mwenye nafsi atakufa. Kwa rai yangu tu tuendelee kupeana pole, lakini na sisi jeshi la polisi muendelee kutupa taarifa, kutupa moyo tuweze kukamilisha upelelezi. Kama alivyosema mwenyekiti, si timu ya OCD tu ipo kwenye kufuatilia hili, vyombo mbalimbali vipo vinafuatilia, vitengo mbalimbali vinafuatilia. Kwa hiyo hatua ambayo tumefikia ni nzuri, kwa kwamba tumeshakamata, tunaendelea nao. Inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia tutakamata wale wote ambao wamehusika. Hakuna ambaye atabaki. Niliwahi kufika hapa siku moja, njia hii ya Meko ilikuwa ina shida ya matuta hapa, na nilitoa mwadhara pale nikaambia haya matuta, watu walikuwa wananiambia toka mwaka 94 tumeandika matuta hapa, tumeomba kuwekewa matuta hapa, hayajawekwa mpaka leo. Wewe OCD unakuja unatuambia leo tutawekewa matuta hapa watoto wetu wasijengwe. Kuna watu walikuwa wananikejeli pale, kafikiri kama nilikuwa naongea utani hivi, lakini ilipita wiki moja, yale matuta kama mnavyoona hapo yapo, yanaitwa matuta ya Ulomi yale pale, kama ushawahi kusikia matuta ya Ulomi. Sasa wewe unaweza ukadhani nasema utani hapa kwamba hao watu watapatikana, lakini ni swala la muda tu. Basi mimi kwa hayo maneno machache naomba nirudishe mic kwa MC. Poleni sana wafiwa.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.